Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Tunaenda kupigana na mtu ambaye katuzidi kila kitu kwenye upande wa soka. Mchezaji wa Mamelodi Sundowns anaokaa benchi, Simba na Yanga tumuwezi. Sisi hapa tunawachukua kipindi wao, yani hawahitaji. Kipindi wanawahitaji wao, sisi hatuwawezi, tusiongopeane. Miquissone karudi kipindi National Ahly hawamuhitaji. Fuatilia Skudu Mamelodi Sundowns kacheza mwaka gani?
Muda mrefu.
Skudu anacheza Mamelodi Sundowns mweusi mnene. Anakuja Yanga mwembamba mweupe. Simba anacheza na Singida Fountain Gate. Mechi imeisha, National Ahly wanaposti kitu tumewaona. Yaani makundi yamepangwa saa 9 kwenda saa 10. Mechi yetu sisi imeanza saa 2 na robo. Maona imeisha saa 4 na watu wameposti tumewaona. National Ahly alikuja mpaka na mapipa hapa ya kufanya recovering. Sisi tukawacheka sana, tukaona wao wanajua wanachokifanya. Na ile bajeti yao waliowekeza kwa msimu mmoja bilioni 82, moja hapo lile pipa lipo thamani yake. Timu iliyokuwa bora inahitaji dua nyingi. Wema Mamelodi anakupiga goli 5 anahitaji dua nyingi.
Ubora.
Ubora. Sasa hizi dua nyingi hizi kutokana na ushindi wetu wa kuungaunga. Dua nyingi jamani, mtu wote aiombee dua kwa kabila lolote, kwa kitu chochote anachokiamini yeye, kwa dini yoyote.
Kwa dini yoyote. Miraji.
Wewe mbele una mtu kama Shalaulile unafikiri utahitaji dua nyingi?
Miraji. Draw imemalizika. Yanga mtani wako Kalambo wa South Africa. Ukiangalia kibarua gani kizito alichonacho Yanga?
Unajua Simba na Yanga tunaenda kucheza na timu ambazo malengo yao namba moja kuchukua ubingwa. Timu ambazo zimewekeza kwenye mchezo wa mpira, sababu mchezo wa mpira cha kwanza unatakiwa uwekeze. Umeona maana yake nazungumzia usajili uliokuwa bora, vifaa, viwanja vya kutumia, umeona wachezaji, mazingira ambayo ya nje ya uwanja, nazungumzia yani familia zao, labda kama kuna nyumba ambazo za yani kama anavyofanya Azam vile. Chansoma ana nyumba za wachezaji wake binafsi ambao wa kigeni. Umeona ana nyumba za wachezaji wa ndani wa kina Idinado. Yani ana mazingira ya nje mpaka ya ndani. Azam anaishi kwenye misingi bora sana ya mpira. Umeona, kwa hiyo National Ahly, Mamelodi, hiyo misingi kwao wao washatoka huko. Yani vitu hivyo kwao sio issue. Kwa hiyo tunaweza na kucheza na timu ambazo zina malengo makubwa sana na haya mashindano. Na malengo yao makubwa na haya mashindano wanatumia kama daraja. Wao wanaanza mabara. Hauwezi ukafika mabara bila kuwa bingwa wa Champions League Afrika. Chanaelewa, ndio maana wanawekeza hela nyingi sana. Wanajua ile hela yao wanaenda kurudisha wapi? Mabara. Humu ndani wanatumia kama ni msingi, ila faida wanaenda kupata mabara. Ushanaelewa eh? Na ukija kuangalia hizo timu zina ubora wa kila kitu. Sajili zao za wachezaji, ushanaelewa, makocha wanaomiliki, vifaa wanavyovitumia kuandaa wachezaji wao. Umeona, angalia jinsi wanavyosafiri, hawana longolongo, unakuta wanakuja mara nyingi. Yaani kwa muda mwafaka kabisa. Yaani wanajua tufike saa ngapi.
Na wanawajua wana wafuatiliaji wazuri
Wana wafuatiliaji wazuri.
ambao wanawajua ligi ya Bongo.
Ukitaka kuamini, Simba anacheza na Singida Fountain Gate. Mechi imeisha, National Ahly wanaposti kitu tumewaona. Yaani makundi yamepangwa saa 9 kwenda saa 10. Mechi yetu sisi imeanza saa 2 na robo. Umeona imeisha saa 4 na watu wameposti tumewaona. Sijui unanielewa?
Hapa kwenye Simba na Ahly, Miraji, mimi nikuombe kitu.
Ehe.
Hao tuwasogeze. Tuanzie kwanza, tuanze na Simba na Ahly kwanza. Simba na Ahly walishacheza hapa. Ilikuwa mwaka jana kama sio Novemba nadhani, Novemba kwa African Football League, na wakatoka hapa wamefungwa, wakatolewa hapa hapa nyumbani.
Africa Football League.
Umenielewa? Sasa wanakwenda kukutana nao kwenye mechi ambayo wao wameshapanga kwamba sisi lazima tufike fainali. Alafu ngoma imeanzia ugumu robo fainali. Wewe unadhani Simba ana kibarua gani kigumu? Nini abadilishe ukizingatia Benchika alishacheza nao akawatoa kwenye hiyo hiyo michuano msimu huu mwezi ule uliopita. Kwa hiyo anakutana na kocha ambaye alishawahi kuwafunga akiwa USM Alger. Anakutana na wachezaji ambao alishawahi kuwafunga hapa hapa kwao. Unadhani ni mechi ya aina gani?
Kwanza sisi hatujafungwa na National Ahly.
Na kuweka sawa kwanza.
Ohe, bao la ugenini.
Sisi tumetolewa kwa sheria ya mashindano.
Ya bao la ugenini, yeah, okay.
Ushasoma, sisi hatujafungwa hapa 2-2.
Kule 1-1.
Kule 1-1. Sisi hatujafungwa cha kwanza. Kitu cha pili, tunaenda kucheza mchezo mgumu sana. Tunaenda kucheza na bingwa mtetezi, tunaenda kucheza na role model wa Afrika kwa ngazi ya vilabu National Ahly. Tunaenda kucheza na bingwa mabingwa kwa sababu yeye ndio mwenye vikombe vingi kuliko timu yoyote duniani, National Ahly. Si unanielewa? Tunaweza kucheza na mtu ambaye tunaweza kutumia kauli ndio mwenye mashindano yake, kwa sababu ndio mwenye vikombe vingi ya mashindano. Sijui unanielewa? Sasa hivi yenyewe tunavyozungumzia kombe jio lipo kwake. Anatakiwa sasa Simba alitoe alirudishe kwenye makao makuu ya CAF. Maana yake akimtoa National Ahly kombe linarudishwa makao makuu ya CAF.
Inawezekana.
Kwa sababu silipo kwake, wewe ushatolewa humo, kwa hiyo linarudishwa CAF kwanza.
Kumbe chetu.
Sijui unanielewa eh? Kuwezekana inaweza kuwezekana. Umeona? Maana yake nazungumzia kitu kimoja, maandalizi. Maandalizi. Ukirudi hata stori ya nyuma, si ndio? Simba katika michuano yote yaloingia robo fainali ya mashindano ya CAF, si ndio? Simba tunatolewa kwa uzembe. Tunatolewa kwa uzembe. Naanza na robo fainali ya kwanza tunacheza na Englebert TP Mazembe. Tumecheza Benjamin Mkapa, tulikosa mpaka penati. Maanake ule mchezo tukipata tungeshinda hata goli moja tungeongoza, tungekuwa na morali. Tumeenda kwao Mazembe, tumeanza kuwatangulia goli la kwanza, goli anafunga Emmanuel Okwe. Sijui unanielewa, tukafungwa 4-1. Umeona, maanake kipindi tunaondoka Mazembe, akili ya mashabiki, akili ya wachezaji, maanake tushaondoka kwa ubora wa Mazembe. Tulishindwa kuimaliza mechi Benjamin Mkapa. Msimu wa pili, si ndio? Simba tunacheza na Kaizer Chiefs. Tukadharau ile mechi kutokana na wastani wa namba za Kaizer Chiefs, alivyofuzu makundi ligi ya kwao, migogoro alikuwa nayo, tukamtoa Kaizer Chiefs mdomoni. Tukafungwa goli 4-0. Tukashindwa kuja kuimaliza mechi Benjamin Mkapa. Uzembe. Umeona? Mara tatu robo finali tunacheza na Orlando Pirates shirikisho. Benjamin Mkapa tumeshinda goli moja la penati, goli la Shomari Kapombe, faulu akisababishwa Bernard Morrison. Tunaenda kwao, tunaenda kufa kwa penati. Manake tulishindwa kuimaliza mechi Benjamin Mkapa. Umeona? Shirikisho moja, Champions League mbili hiyo. Ushanielewa? Tunaenda ya tatu Champions League. Umeona? Tunacheza hapa na Wydad Casablanca. Tunamfunga goli 1-0. Sijui unanielewa, tunamfunga goli 1-0 Wydad. Tunakwenda kwao, Wydad anaenda kututoa. Tumeshindwa kuimaliza mechi Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaenda kucheza robo fainali nyingine na National Ahly. Tushakutana naye katika robo fainali ya Africa Football League. Robo fainali tushakutana naye Africa Football League 2-2.
1-1.
Tumeshindwa kuimaliza mechi Benjamin Mkapa. Tunaenda kurudiana naye tena. Kama tutashindwa kuimaliza mechi Benjamin Mkapa, tusitarajie Cairo kama kutakuwa kuna mabadiliko. Tushawatoa mdomoni National Ahly, ukitusikiliza. Tushawatoa.
Kivipi?
Tunaongea sana. Tumemzoea, si tumefanya nini, tunamjua, tunafanya nini, tunafanya nini. Si ndio? Sasa hivi vitu tunavyoviongea hivi, naomba tuvifanye kwa 100%. Maanake kila mtu afanye majukumu yake. Viongozi wafanye majukumu yao, benchi la ufundi wafanye majukumu yao, wachezaji wajue kabisa kama sisi mchezo tunaitakiwa tuumalize Benjamin Mkapa. Sisi mashabiki tuendelee na hamasa, tuendelee kuiombea dua timu yetu. Tutamtoa National Ahly. Tuliweza kumtoa Zamalek akiwa na namba kubwa mno. Anakuja hapa bingwa Afrika. Ushanielewa? Akija mechi ya marudiano anataka kwenda kupelekewa kombe la kwao, la ligi ya kwao. Yeye akalitangaza kipindi anachomtoa Simba. Tukamtoa Zamalek kwao. Tukamtoa Zamalek kwao.
Kwao.
Sasa inawezekana, ila kitu ambacho nachokiogopa mimi, je, haya maneno yanaendana na maandalizi? Kwa sababu hizi timu tunazocheza nazo, yani zina uoga mkubwa kuliko sisi kuwa na uoga na wao.
Na wao ndo wakubwa
Wao wakubwa, lakini wana uoga mkubwa na sisi kuliko wao, kuliko sisi kuwaogopa wao.
kuliko sisi.
Sijui unanielewa? Angalia wao wanavyokuja kucheza na sisi, maandalizi yao. National Ahly alikuja mpaka na mapipa hapa ya kufanya recovering. Sisi tukawacheka sana, tukaona wao wanajua wanachokifanya. Na ile bajeti yao waliwekeza kwa msimu mmoja bilioni 82, moja hapo lile pipa lipo thamani yake. Sijui unanielewa? Ule ndio uwekezaji. Yaani mpaka lile pipa lipo katika bilioni 82. Pipa lile lipo. Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo wao waoga sana wanapocheza na sisi kwa sababu wanajua kabisa unapocheza mashindano ya Afrika, aidha ya timu ya taifa, umeona, au shirikisho au Champions League, yoyote unaokutana naye mbele ni adui ukitaka kufikia malengo yako. Unapomdharau Simba, si umemdharau Simba? Maanake kakufunga. Wewe unatarajia vipi kwenda kuchukua kombe? Sisi tunahitaji nusu fainali. Kama tunahitaji nusu fainali, maanake hatuwezi kuchagua mpinzani. National Ahly mpinzani wetu, manake Wydad mpinzani wetu, Mamelodi mpinzani wetu, Experience mpinzani wetu, Mazembe mpinzani wetu, Yanga mpinzani wetu, ASEC Mimosas mpinzani wetu. Si ndio hapo humo? Atletico da Luanda mpinzani wetu, watu 8, si ndio hapo humo? Manake yoyote tunakutana naye sisi, huyo ni adui wetu, tunatakiwa tukatimize malengo yetu. Manake yoyote tumuhofii, ndio maana tumeweka nini? Malengo ya nusu fainali. Sasa kama haya malengo ya nusu fainali, tufanye maandalizi kweli. Tuimalize mechi Benjamin Mkapa. Sijui unanielewa? Robo fainali 4 tumeshindwa kumaliza mechi Benjamin Mkapa. Hivyo pata picha, sisi Orlando Pirates tungemfunga goli 2, angetutoa kwake.
Asingewatoa.
Wydad tungemfunga goli 2, angetutoa kwake. Mazembe hata tungemfunga goli 1 ile angetutoa kwake. Timu ingekuwa na morali sana.
Kwa hapo kumbe hapo mchawi morali na maandalizi.
Ukiacha morali, maandalizi ya mchezo kumaliza nyumbani. Yanga anacheza na Belouizdad, si ndio? Aliona kabisa mimi huyu sitaki mimi niende Warabuni kwenda kumsikilizia. Yaani kwenda kurudiana na National Ahly sitaki kwenda kumsikilizia Belouizdad matokeo yake. Mimi natakiwa niende Warabuni nikachukue tende na kofia na kanzu.
Nirudi
Nimalize mechi hapa hapa.
kwa Belouizdad.
Nikimfunga goli 2 huyu nikaenda kusikilizia kule, sio nikatafute suluhu, haiwezekani. Waarabu ni watu wa historia. Ndio maana mpaka sasa hivi Mamelodi kwa ujanja wake wote, kwa ubora wake wote, hajawahi kushinda Cairo pale Misri. Hajawahi kushinda zaidi ya suluhu, hajawahi kushinda Mamelodi. 5 zote anashinda South Africa. Pale akiingia hata kimkamata vipi National Ahly, goma linaenda kufa pacha. Ndio maana kuna timu hizi 4 ndo zimepata suluhu pale. Simba 1-1, FC Vita 2-2, Mamelodi 2-2, Wydad 1-1. Timu hizi ndo zimepata suluhu pale.
4 tu. Simba lakini yenyewe ikiwa miongoni mwao. Kwa hiyo ina maana bado Simba ina kiwango kama ikikomaa.
Ndio maana nakwambiaje, tunahitaji mchezo tumalize Benjamin Mkapa. Lakini kama tukitaka kumfunga tunaweza tukamfunga goli 1, tukafika kwake akatupiga 2-0, tukakumbuka nafasi tunazozipoteza hapa. Kama da tulipoteza nafasi 4 tungetumia 2, tuna goli 3 sasa hivi. Tungekuwa tushamtoa yule. Tumalize mchezo hapa, tusijiongopee Cairo.
Cairo.
Cairo tunatakiwa tuende na msingi, ndio tutakuwa tuna morali. Cairo tukienda na msingi wa goli 2 tunaweza tukafuzu.
3.
Goli 3 yani ndio uhakika kabisa. Goli 4 yani ndio unakunywa tende hata mechi ya marudiano jinsi ya tende. Goli 5 haina taja kuangalia mchezo wa marudio, wewe nenda kaswali tala wetu.
Tumevuka.
Tumevuka. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu, nipo kwenye kifungo na iendelea kuiombea timu yangu. Mchezo wa National Ahly na Simba tupate kuanzia goli 2 bila kuendea juu.
Na inawezekana.
Yaani wasipate, inawezekana. Tunatengeneza nafasi ngapi tunashindwa kuzitumia? Unajua hizo michezo yote ukikagua, Simba anatengeneza nafasi nyingi mno. Kwani Kaizer Chiefs kupo kumpiga hata goli 7 ile? Kule alivyotupiga 4, kumpiga hata goli 7. Mugalu alikosa goli ngapi? Mugalu alikosa goli ngapi? Tunacheza mechi na Nglebati hivi Mazembe, tumekosa mpaka penati. Angalia mechi na Wydad tumekosa goli ngapi?
Nyingi.
Hey, yani mechi zote Simba anachocheza Benjamin Mkapa anatengeneza nafasi nyingi mno, tunashindwa kuzitumia.
Na hilo
Ndio maana mimi nasisitiza, si ndio? Sawa, tushamtoa National Ahly mdomoni, mimi naweza nikakubali, si ndio? Lakini naweza vile vile nikakukatalia nikakuuliza, si ndio? Tuna maandalizi mazuri kwa upande wa wachezaji na viongozi kumaliza mchezo Benjamin Mkapa.
Ukiniambia ndio, mimi naungana na wewe, tunamtoa. Kwa sababu nafasi tunatengeneza, tunashindwa kuzitumia. Si ndio? Kwa hiyo kama unanihakikishia tunaweza kuzitumia, mimi naungana na wewe, tunamtoa National.
Tarehe 29.
Lakini tukileta mambo ya mdomo, tutamfunga National goli moja au pacha. Ndio tukienda Warabuni, jamani, dua nyingi.
Tunaenda kwao.
Tunahitaji dua nyingi. Timu iliyokuwa bora inahitaji dua nyingi. Wema Mamelodi anakupiga goli 5 anahitaji dua nyingi.
Ubora.
Ubora. Sasa hizi dua nyingi hizi kutokana na ushindi wetu wa kuungaunga. Dua nyingi jamani, mtu wote aiombee dua kwa kabila lolote, kwa kitu chochote anachokiamini yeye, kwa dini yoyote.
Kwa dini yoyote. Miraji.
Wewe mbele una mtu kama Shalaulile unafikiri utahitaji dua nyingi? Unaambia tu twendeni uwanjani. Pale mbele kati una Makweno acha babu.
Wapinzani na wenyewe wanaonekana wana kibarua kizito.
Yanga na kibarua kizito kama alichokuwa nacho Simba. Simba na Yanga tuna vibarua vizito, lakini ukitusikiliza maskani unaweza kusema tunacheza na EF. Ukitusikiliza tumewatoa. Tushawatoa. Utasikia mimi ndio nilikuwa nawataka wale. Mimi ndio nilikuwa nawataka.
Tena wewe nilifanya interview leo ukasema yoyote. Umepangwa leo na Ahali unaniambia shughuli unayo.
Kocha jana South Africa kulikuwa kuna ligi, Mamelodi Sundowns ikacheza, alishinda goli 2. Shasoma kocha wa Mamelodi Sundowns alivyokuwa anahojiwa kipindi mchezo ushaisha, kitu alichokiongea yeye alisema anafanya maandalizi na mchezo wa Yanga. Yaani focus yake sasa hivi ipo mchezo wa Yanga. Yaani sio kama kati ligi hatocheza.
Anaogopa.
Maana yake anawafuata. Yaani umeona wenzetu walivyo. Kwanza hapo ushapata hiyo picha. Umepata hiyo picha eh?
Kwamba kuna mtu kashatua hapo.
Sio kwa mtu kashatua. Wakubwa wapo makini sana na sisi kuliko sisi kuwa makini na wakubwa.
Alafu ninaposikia wale jamaa.
Hivyo jifikirie, jana kamaliza mchezo lakini yupo na waandishi wa habari anaozungumzia mchezo wa Yanga. Tafuta interview ya jana.
Nimeiona.
Umeiona? Yeye anakwambia focus yake ipo mchezo. Unafikiri hapo wana michezo mitatu ya ligi hapa. Mitatu kabla hajaja kucheza na Yanga.
Lakini jamaa hiyo sio focus yake.
Kwa sababu anajua nini? Siwezi kwenda kucheza mabara bila kumtoa Yanga. Ushanelewa? Wazetu hawadharau mechi wala hawadharau mtu. Sisi tunadharau. Yaani sisi timu yetu moja hapo ingepangwa na ASEC Mimosas. Haki ya Mungu mimi nakwambia usiku, yaani ungeshangaa. Sisi tungemtoa ASEC Mimosas hivi hadharani, alafu angeenda kututoa yeye. Yaani yale mambo ya Simba na Kaizer Chiefs yangetokea hapa, tungepangwa na timu moja hapo, aidha Atletico da Luanda au tungepaka na ASEC Mimosas.
Ambao wanaona wepesi sana.
Yaani sisi tuona wepesi tungekuja kutolewa hapa bila, yaani mwenyewe ungeshangaa. Kwa hiyo tunahitaji maandalizi. Tusifanye maandalizi ya mdomo. Ushanelewa? Uwezekano wa kuwatoa hivi viumbe vipo. Lakini tunatakiwa tutambue kitu kimoja. Tunatakiwa tuumalize mchezo nyumbani. Ndio maana huyu Mamelodi kipindi ambacho anachojitafuta baada ya kuona Afrika mtu anomzuia kwenye utembo wake yeye ni National Ahly. Alikuwa anachokifanya yeye. Yeye si ndo mdogo, anaanza mchezo nyumbani, anampiga 5. Anampa hizi 5. Akienda Misri anakufa goli 1, 5-1 au suluhu.
Nikamaliza.
Kamaliza. Akiingia pale anampa 5. Yeye ni rundo hili. Anajua mimi huyu ni kama nikimkosa huyu mimi ndo anaenda kunisumbua huyu. Anampa hizi, anampiga 5.
Ila unajua
Sasa baada sasa tayari kashamjua. Africa Football League kamtoa kwenye aggregate ngapi?
aya.
Sikamtoa kwenye moja tu. Moja. South Africa kafa goli 1, Misri pacha.
Jamaa ameondoka.
Hey! Baada ya kufanya nini? Kashamjua. Kampa 5 mara 2. 5 5 kamtoa. Sikashamjua. Haya, baada sasa naye anaendelea kuwekeza kusajili, baada ya kuona sasa miundombinu yangu mimi na ugiant yangu mimi tayari. Mamelodi, muona mimi ni mkubwa, National Ahly aje. Muona akitoa hiki mimi natoa hiki. Angalia sasa hivi jinsi anavyomtoa, wanatoana sasa kikubwa.
Lakini
Kampiga goli 1 tu South Africa, Africa Football League. Goma limeenda pale Misri tukajua Mamelodi nje. Goma pale limekwenda pacha. Watu wamefunga duka, watu wameenda kuswali tarawih.
wapinzani wako kuna namna kibarua kwao wengi wanakizungumzia hata mtaani kwetu, wanasema ngoma hii itakuwa ngumu zaidi kwa sababu mpinzani hajawahi kukutana na jamaa, hajawahi kukutana na Mamelodi.
Mamelodi hata kama ushai kukutana naye, hizi timu kubwa huwaga zina mabadiliko sana kwenye upande wa usajili, umeona, na jinsi ya kuandaa mechi.
Wana mabadiliko makubwa sana. Na sasa hivi unavyozungumzia Mamelodi, mimi naweza kuzungumzia ndio timu namba 1 yenye ubora Afrika. Ukiacha National Ahly kwa sababu ya namba zake, ila kwa staili ya uchezaji, umeona na kitu alichokifanya hapa juzi kati, mimi naweza kusema timu namba 1 kwa ubora sasa hivi Mamelodi.
Mamelodi.
Angalia Africa Football League, angalia AFCON. Angalia Africa Football League, afu angalia AFCON. Wachezaji 9 wametoka kwa ajili ya Africa Football League. Wameenda AFCON, au wachezaji 9 kutoka Mamelodi Sundowns, yani maana yake wanaoanza wameshika nafasi ya 3. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ukinitajia kitovu cha Mamelodi Sundowns kwa msimu huu, mimi nasema ndo timu namba 1 Afrika kwa ubora.
Na kipa wao unamkumbuka? Kipa wao lakini unamkumbuka wa AFCON?
William ndo kipa bora kwa mashindano. Sijui unanielewa? Ndo kipa bora, na timu bora inajengwa kila eneo katika wachezaji 11. Defense, kiungo, striker. Hiyo ndio timu, kocha, benchi la ufundi. Timu bora inakamilika kila sehemu. Kwa hiyo unavyosema William, usimtaje William peke yake, mtaje na mdau wanaomlinda William.
Mlango mzito.
Ehe, yani kabla hujamfikia William, angalia na defense yake analindwa na nani? Maanake wana defense bora, wana kipa bora. Ndio maana yule kipa anaonekana bora. Wewe unavyofikiri defense kila muda ingekuwa inapitika, William alikuwa kashafungwa goli ngapi?
Nyingi.
Nyingi. Maanake vile vile wana defense bora, wana kipa bora, wana kiungo bora, wana striker bora. Wana benchi la ufundi lililokuwa bora, wana viongozi waliokuwa bora. Yaani sajili zao nyingi zinaingia kwenye mfumo. Hawana sajili za ujanja ujanja. Wanamfuatilia mchezaji na falsafa yao. Akiingia tu, akipewa nafasi, anawaka.
Hizi ni timu mbili, hizi ni timu nne bora. Mbili kwetu na mbili, moja Misri, moja South Africa ambazo zinacheza na zitaanza machi hii. Neno moja ambalo unatamani uliongea alafu liende kwa timu zote mbili ambapo unazungumzia ni Yanga na Simba kwenye hii michuano. Kwa sababu kwenye hii michuano tunakuwa wamoja.
Ndio.
Kwa sababu hii ni michuano ambayo inawakilisha Tanzania kwa ujumla.
Ndio.
Sio Simba, sio Yanga peke yake.
Ndio.
Neno moja kwa wakati ambapo unatamani sana walisikia wanapoenda kucheza kwenye hizi mechi za robo finali.
Acha kwanza tujipange. Ninarudi pale pale, tusimalize mchezo mdomoni. Hizi timu tunazocheza nazo ni kubwa sana. Wanatuheshimu, wanatufuatilia pakubwa sana. Ndio maana ukija kuangalia leo tarehe bado zipo chini sana. Ushanielewa? Mchezo upo mbali sana. Ingawa upo karibu ndani ya mwezi huu, lakini upo mbali. Maanake kuna michezo ya ligi itachezwa hapa. Si ndio? Lakini wao focus yao mchezo wa Champions League. Maana yake wanauhitaji sana mchezo, umeona wanakufuatilia sana. Kwa hiyo kama ishara ile ishaonesha, basi na sisi tunatakiwa tuoneshe ishara ile zaidi ya mara 4. Wao sio sasa hivi wanaanza kutufuatilia, sisi tuwafuatilie zaidi ya mara 5, tujiandae zaidi ya mara 5. Si ndio? Tunaenda kupigana na mtu ambaye katuzidi kila kitu kwenye upande wa soka. Vikombe, ukubwa, mchezaji wa Mamelodi Sundowns anaokaa benchi, Simba na Yanga tumuwezi.
Wa benchi.
Yaani ule wa benchi wa sasa hivi wa Mamelodi Sundowns au wa National Ahly, Simba na Yanga tumuwezi kwenye kumlipa mshahara na hata kuchanganya na wachezaji wetu kwenye viwango. Yeye atakuwa bora mshahara mpaka anapocheza. Sisi hapa tunawachukua kipindi wao, yani hawahitaji. Kipindi wanawahitaji wao, sisi hatuwawezi, tusiongopeane. Miquissone karudi kipindi National Ahly hawamuhitaji. Fuatilia Skudu Mamelodi Sundowns kacheza mwaka gani?
Muda mrefu.
Skudu anacheza Mamelodi Sundowns mweusi mnene. Anakuja Yanga mwembamba mweupe.
Kapotea kabisa.
Sijui unanielewa? Skudu anakuja Yanga miaka 34. Skudu anacheza Mamelodi Sundowns ana miaka 24, 23.
24 10.
Miaka mingapi hiyo? Yupo Mamelodi. Unamzungumzia sasa hivi Skudu wa Mamelodi?
Mamelodi ile sio sasa hivi pia.
Tena kipindi Skudu anaocheza yeye Mamelodi, utawala pale anao Kaizer Chiefs na Orlando Pirates.
Lakini
Utawala South Africa anao Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Skudu ndo anacheza Mamelodi.
Gamondi pia ameifundisha pia Mamelodi.
Sasa angalia Gamondi kaifundisha mwaka gani Mamelodi?
Bado.
Utakuta takriban miaka 7, miaka 6. Sio Mamelodi hii. Yule Pisos katoka Mamelodi, imemtambulisha Mamelodi, lakini Piso mimi naweza kukwambia sasa hivi haijui Mamelodi. Yaani timu yoyote ukitoka, yani wewe unataka kuniambia Nabi sasa hivi anaijua Yanga?
Kwanza tofauti.
Nabi sasa hivi anaijua Yanga.
Yanga ya Nabi alikuwa wanafunga washambuliaji. Na ya Yanga sasa hivi wanafunga viungo.
Nabi anaijua mitaa ya Tanzania.
Yanga imepotea.
Umeona, lakini hawezi kuijua Yanga kwa sasa hivi kimbinu. Hawezi kuijua. Hawezi kuijua Yanga kimbinu. Hataijua tu hii Yanga. Umeona, hii ndo Jangwani. Hii ndo Kariakoo. Hawezi kuijua Yanga tena kimbinu. Lazima akitaka kuijua Yanga kimbinu, haifuatilie katika michezo yake migumu na rahisi wanachezaji. Lakini kusema twendeni tu mimi naijua sio kweli. Ushanaelewa? Kwa hiyo hata huyo Gamondi anasema naijua Mamelodi Sundowns, rudi nyuma kaifundisha akiwa na miaka mingapi? Ushanaelewa? Kwa sababu Mamelodi Pitso katoka lini? Pitso katoka lini? Pitso toka toke Mamelodi sasa hivi takriban miaka 6. Katoka Mamelodi, kocha ndio huyu hapa, alikuwa msaidizi. Kwa hiyo Nabi unaizungumzia kipindi anazofundisha Mamelodi miaka 8 au 10 iliyopita. Kipindi kwa utawala na Kaizer Chiefs na Orlando Pirates.
Yeye yupo chini.
Huyo Pitso katoka juzi, tukija kuhesabu miaka inafika sasa hivi mwaka wa 5 au wa 6. Kwa sababu peke yake National Ahly peke yake kakaa miaka mingapi? Miwili. Warabuni sasa hivi ana miaka miwili. Mingapi hiyo? Miaka 4 yupo pale Pitso. Si ndio?
Na msimu unaelekea kuisha.
Sasa kama Gamondi alifundisha mwaka wa 6 wa nyuma yake, unataka kuniambia anaijua Mamelodi? Anaijua mitaa South Africa, anaijua Mamelodi makao makuu pale, lakini haijui kimbinu. Ndio maana unaifuatilia michezo yake. Unaifuatilia michezo yake. Mimi kocha ambaye naweza kusema anaijua timu, mfano mdogo, dirisha dogo si limefungwa, labda Gamondi atoke aende kama Mamelodi, wachezaji wa Yanga wale wale, Yanga robo finali ndo kaiingiza. Mimi naweza nikakwambia hapa kidogo kimbinu anaijua, kwa sababu hamna mchezaji aliongezeka, yeye ndo kaafikisha pale, si ndio? Maana yake hata akicheza nao anawajua. Lakini kama Gamondi kaapa mgongo Yanga miaka miwili, anaijua mitaa ya Yanga na anaijua Yanga, ila hawezi kujua Yanga kimbinu mpaka ifuatilie michezo yake iliyokuwa rahisi mpaka migumu.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.